Machi 8 kila mwaka ni siku ya maadhimisho ya wanawake duniani, ambapo kwa Tanzania maadhimisho haya yalianza kuadhimishwa mwaka 1997. Wanawake walioko kwenye sekta mbalimbali wamekuwa wakifanya shughuli za kijamii kama ambavyo wanawake wa bandari ya Tanga walivyoadhimisha kwa kuwagusa wazee wanaolelewa katika kituo cha wazee cha Mwanzange kilichopo jijini Tanga.
Katika kusherehekea sikukuu hiyo, sisi kama wanawake kutoka bandari ya Tanga tuliona ni vyema tukafanya jambo ambalo litakuwa ni la kijamii, jambo ambalo litakuwa ni la matendo ya huruma, kwa sababu sisi kama wanawake ni kina mama na tunafahamu uchungu wa kulea, lakini pia hata uchaguzi wa kituo hiki cha wazee tulizingatia kwamba sisi kila mmoja hapa ni mzee mtarajiwa. Ingawa tunaonekana ni vijana, lakini hata wazee wetu hawa ambao wanalelewa hapa na kutunzwa walikuwa pia kama sisi.
Katika kuunga mkono juhudi za serikali, ipo haja ya ushiriki wa wadau kwenye shughuli za maendeleo kama ambavyo wanawake hawa wanavyosema.
Juhudi hizo za serikali yetu ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan daktari, tukaona ni vyema na sisi kama wanawake kuonyesha kumuunga mkono katika zile juhudi anazozifanya, tufanye kitu kwa ajili ya kuwashika mkono wazee wetu, lakini kuwatia moyo wafanyakazi ambao wameajiriwa na serikali ambao wanawalea wazee wetu hawa.
Wanawake ni jeshi kubwa na tunaendelea kufanya yaliyo makubwa ili kuweka nchi yetu Tanzania katika sehemu nzuri kiuchumi na hata kijamii.
Na hapa wazee wakaonyesha namna ambavyo walivyoguswa na msaada huo.
Washukuru kwa ujasiri mlioufanya na kwa imani mlioifanya. Si kwamba hamuna watu wa kuwapelekea vitu hivi, mnao sana, mna wazee wenu, pengine una shida kama sisi hapa, lakini mmeona bora mtuletee sisi.
Mungu tu awabariki, awazidishie.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya wanawake duniani inasema wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi kwa jamii. Amina Omar, Daily News Digital.